Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Ndugu, kwa siku ya leo tena ni ruhusa yake Luba, ndio maana tuko hapa tena kuleta kipindi hiki ambacho unakiona hewani ambacho kinahusu nani awezaye kuokolewa kweli kweli aza kweli. Hiki ni kipindi ambacho kililetwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu Lasa, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kunukuu yale mzaliwa wa pili anayoyaongea, anayoleta ile kweli ambayo imeletwa kutoka huko juu mbinguni na zaidi ya mbingu. Wapendwa wasikilizaji, kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kupenda kuleta ule ukweli ambao ulikuwa umefichwa kabisa, lakini Luba kwa rehema aliyo nayo mkuu amemtuma mwanaye mzaliwa wa pili ili aje katika kipindi hiki, katika nyakati hizi kwetu sisi. Yaani ni rehema moja ambayo haijawahi kutokea. Maana tunashukuru zaidi sana, maana kuna falme na falme ambazo zilipita, lakini hii kweli ilikuwa bado haijafika, haijawafikia. Lakini kwetu sisi sio bora kuliko wengine ambao wamepita, lakini rehema tu zake Luba ndio maana iko namna hii, na ndio maana sisi tunapata nguvu zaidi sana ya kutangaza hii kweli ambayo haina itilafu yoyote, hata kwa wale wengine wote ambao wanaposikia hii kweli haina ila, lakini wale ambao wanaokataa ni zaidi sana kwa sababu ni wanafiki tu, wanafiki, yani wanafiki tu, sio kwa sababu kwamba labda tunayoongea kwamba si kweli. Hapana, ni unafiki na tena ni wivu. Yes, hivi vitu viwili tu, wivu, yani kujiona na ya kwa nini yeye ndio nani aweza mambo mengine. No, hakuna vya nani aweza nini, ukweli unasemewa, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo yeyote ambaye anayepanda aweza kuubisha, aweza kuweka hivi, sio kwamba tunaoyaongea kwamba anaona kwamba ni uongo, no, lakini ni ule wivu tu wa kuona kwamba kwa nini yeye asiwe mimi. Lakini hatuko hapa kwa ajili ya kusema ni nani aongee hiki, lakini kweli ifike tu kwa wale watu ambao wako wanaohusika, maana Luba anajua wale ambao wanaohusika. Wapendwa wasikilizaji, kama kawaida yangu hapa tuko na Bibel hii ambayo ni Kalata Mbale, na tuko na Kalata Dubise ambayo ni kitabu cha Enoch ambacho tunasema kila wakati unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Kuna ndugu ambaye aliniuliza, nilisoma akasema kwamba mbona hiyo nani naweza nikaipata namna gani, sio kama Kenya kama Tanzania hiyo Biblia, lakini nasikia kama unaongeongea kama ni tovuti, kama ni Kifaransa. Yeah, ni Kifaransa, na ninasema kila wakati kwamba hii ingali ndani ya katika lugha ya Kifaransa, kwa hiyo haijakuwa kwenye lugha zingine. Hicho nasema kila wakati kwa sababu najua kweli kweli labda na wewe pia labda ni wa mpya, na ndio maana ni muhimu kila wakati wa kipindi huwa naongelea na nasema kidogo ili watu wapate kujua, maana kila wakati gisi siku zinavyoenda na ndivyo Luba anaendelea kokota wanaye ambao wako hapo kwa ajili ya kweli hii. Yaani mumeumbwa kwa wakati huu kwa ajili ya kweli hii tu. Tunaweza tukasema hivyo, wapenzi. Moja kwa moja namshukuru Luba na naomba Mudimu Sangi uniongoze, na nyinyi pia ndugu zangu pamoja nyinyi ambao mtaenda kusikiliza na ambao mnasikiliza kipindi hiki, muombe Luba azidi kuwapatia kabisa, awafungue masikio ya kiroho ili mpate kuelewa mafundisho ya siku ya leo, maana kuna ufunuo wa kutosha zaidi sana katika kipindi hiki, wapendwa wasikilizaji. Na ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja kwenye kipindi ambacho tema ni nani awezaye kuokolewa kweli? Wapendwa nyote mnajua kwamba mnaishi muda ambao ni mgumu sana, muda ambao wengi wanachanganyikiwa, muda ambao wengi wana mashaka, muda ambao wengi wanauoga, maana hawajui waamini nini na hawajui waamini nani, hawajui waweke imani lao sehemu gani. Kwa hiyo ndio maana kipindi hiki ni kipindi ambacho ni kigumu zaidi sana kwa walio wengi, wanashindwa kuelewa nini cha kufanya na wapi kwa kwenda. Na kama jinsi ninavyosema kila wakati wapendwa, ni kwamba dini zote, aidha watu wote wanaoabudu Mungu tuseme, na wale wengine wote ambao hawana imani, wao wanaosema kwamba hawana imani lolote, kwamba hawamwabudu Mungu tuseme wote, yaani wote muko katika uongo wapendwa wasikilizaji, katika kuchanganyikiwa, maana wale walio katika dini walipewa mafundisho ya Mama Kato, na pia hata wale wengine ambao sio wana imani lingine ambao wanasimamia kusema kwamba labda Mungu hayupo ama mambo mengine. Kwa hiyo nyote Mumechanganywa, yani nyote mumepewa uongo ili kuingia katika mtego wa Ibilisi, wapendwa. Kwa hiyo mumeingia kwenye mafundisho yaliyoletwa na Mama Kato, yani kanisa Katoliki, na mafundisho ya kishetani ambayo mumeipokea sehemu zote, dini zote. Ndio nasema dini zote ziko chini ya uongozi wake Mudima Bobe, ambaye ni roho mbaya, ambaye ni shetani. Wapendwa wasikilizaji, hichi mnatakiwa kukielewa. Na ndio maana kwa siku ya leo tutaongelea kitu ambacho kinaitwa maji. Maji ni nini, wapendwa wasikilizaji? Ndio tutaongelea. Maana Kristo anasema, unaposoma ndani ya Biblia anasema, lakini atakaye kunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya uzima na kumpatia uzima wa milele. Kristo anaongelea hicho. Kwa hiyo tutaenda kutoa zaidi sana ufafanuzi wa nani awezaye kuokolewa kweli katika dunia hii, nani awezaye kuokolewa kweli katika karne hii ambayo tuko nayo, wapendwa wasikilizaji. Baadhi wanaamini kwamba paradiso ipo na wanasema eti na wengine wanasema kwamba wao paradiso haipo, ni hadithi tu za watu, maana paradiso haikuwagi. Ndivyo watu wengine wanavyosema, na kwamba dunia ilitokea tu kwa mlipuko ambao wanaita Big Bang, na wengine wanakadiria dunia kwamba labda ina umri wa miaka sijui miliati 15, ndivyo wanavyosema, na ndio maana wao hawaamini uwepo wa Mungu, wanasema hivyo. Na dini zingine zinaamini kwamba kuna hukumu. Dini zingine zinaamini kweli kwamba kuna paradiso na kwamba kuna jehanamu, na kwamba mwisho wa nyakati kila mmoja ataenda kuripotia kwa Mungu wake aliyemwabudu katika dini yake yale yote aliyoyatenda. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba, ndugu zangu, hamtakiwi kusahau ni kwamba Mungu yupo kweli kweli. Na ninaposema jina Mungu, yeye yuko juu ya jina hilo, lakini nasema hivi kwa ajili ya wale wengine ambao bado wangali wanakuja kuja katika kweli hii, ili wasichanganyikiwe zaidi sana. Lakini kwa wale ambao tayari wameshapata elimu kidogo, wameshapanda kidogo kiroho, wanaelewa ni nini ninachomaanisha zaidi sana. Kwa hiyo napenda kudhibitisha na kusema kwamba, wapendwa wasikilizaji, kwamba Baba mwenye nguvu yupo kweli kweli. Hauna haja ya kuangalia kwa mfano uumbaji ili uamini kwamba Mungu yupo. No, kama inavyoandikwa katika kitabu cha Warumi sura yake ya kwanza, bali roho yako ndani yako wewe inakuonyesha kwamba kila kitu kilichopo unachokiona wewe kwa macho yako hakiwezi kikatokea tu kwa hivi hivi, sijui kwa gesi watu wanavyosema kwamba kwa bahati mbaya, ingawa bahati haikuwagi, kwamba vinatokea tu hivi hivi. No, yaani lazima utakuja kuona kwamba kuna akili nyuma ya kila kitu ambacho tunachokiona, na hiyo akili iliyo nyuma ya hayo mambo tunayoyaona sio akili ya mwanadamu, sio akili, sijui naweza nikasema kwamba ya kiumbe ambacho ni hivi hivi, as a kiumbe tu kawaida ambacho kimeumbwa ndio kimefanya hivi. No, yaani ni akili ambayo inashinda akili zote ambazo tunaweza tukafikiria katika dunia hii, wapendwa wasikilizaji. Hicho mnatakiwa kukijua, na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, na Mithali ya 25:2 nasema kwamba utukufu wake Luba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Wapendwa wasikilizaji, Luba anaendelea kuongea kupitia manabii katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba mambo ya siri ni yake Luba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Pia katika kitabu cha Yeremia ambaye ni Bele 33:3 nasema kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu msiyo yajua. Wapendwa wasikilizaji, siku ya leo tutaenda kuingia katika siri ya Baba ili tujue maji ni kitu gani, maji ni nini hasa. Wapendwa wasikilizaji, haya maji ambayo Kristo aliyomwambia huyu mwanamke Msamaria akisema kwamba maji nitakayokupa yatabubujika hadi kwenye uzima wa milele, yaani itakaa kama vile chemchemi ndani yako na itakuongoza hadi kwenye uzima wa milele. Hayo maji hayo ni nini? Kwa hiyo tutaenda kuangalia na tafsiri mbalimbali ili kujua hayo maji, wapendwa, ni ya namna gani ambayo Kristo alipenda kueleza hapo. Ndio maana tutaangalia ni nani awezaye kuokolewa, kwa sababu kuna uhusiano ambao ni wa karibu zaidi sana kuhusiana Maji na wokovu wenyewe ambao tunaongelea. Ni nani awezaye kwenda katika paradiso? Maana paradiso nimewaambia kwamba ipo. Paradiso ipo ndugu zangu, paradiso iko kweli kweli. Lakini paradiso sio kama mnavyofikiria nyinyi ndugu zangu, sio kama mnavyoitambua kama ndani ya vitabu vya hao mashahidi wa uongo wa Yehova ambao wanachora watu wako paradiso, watu wanavaa viatu, watu wanavaa manguo ya jinsi. Hiyo ni paradiso yao wao wenyewe wa wanadamu. Lakini paradiso ambayo ni ya Luba, paradiso ambayo ni ya Baba, iko tofauti na akili, iko tofauti na mawazo yetu sisi watu na wanadamu. Hicho mnatakiwa kukielewa, na ndio maana naomba kuchunguza pamoja na mimi katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa 4. Wapendwa, katika hichi kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa 4 kuna viumbe vitatu, aza viumbe watatu, aza tuseme malaika watatu ambao walioshuka kutoka mbinguni wakaja kabisa wakakanyaga katika udongo huu wetu wa hii dunia ambayo tunasema kila wakati, kwa ajili ya lengo fulani. Lengo zaidi sana ilikuwa kwa ajili ya kuadhibu mji aidha miji ya Sodoma na Gomora. Hii historia najua kwamba mnaijua vizuri. Na wakati walipokuwa wakitembea, Abrahamu aliwaona, na wakati alipowaona akaenda mbele zao, akaenda kuambia kwamba, ndio tunasoma, ndio maana tunasoma hiyo Mwanzo 18 mstari wa 4, anasema mtaletewa maji kidogo ili mnawe miguu. Wapendwa, unaposoma maandiko haya hapa hawajasema kwamba watawaletea sijui divai ili wapate kunywa au mambo mengine, no, lakini wanasema kwamba wataletewa maji, kwa sababu divai katika kipindi hicho ilikuwa ni jambo la kawaida. Maana mababu walikuwa wakinywa sana divai, tuseme wafalme walikuwa wakinywa kwelikweli divai kwa muda huu, aidha nyakati hizo. Kwa hiyo divai kilikuwa kitu ambacho ni cha kawaida tu kipindi hicho, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Abrahamu yeye anasema, nawaambia hao malaika watatu kwamba mtaletewa maji kidogo ili mnawe miguu na kupumzika chini ya mti. Hivi ndivyo Abrahamu alivyowaambia wale malaika watatu waliokuja kwa ajili ya kuadhibu hiyo miji ya Sodoma na Gomora. Sasa kwa hiyo hapa wanapenda kuwapatia ufunuo kwamba kwanza, kitu cha kwanza kunaongelewa maji. Maana anasema kwamba lazima wapewe maji ili waoshe miguu, aidha wanawe kwenye miguu. Hapa tayari ni ufunuo fulani ambao upo. Sasa hayo maji hayo yanawakilisha kitu gani? Ni nini katika hali ya kiroho hayo maji ambayo yanayoongelewa zaidi sana, hayo maji ambayo Abrahamu ambaye tunajua katika lugha ya asili Sango alitakiwa kuwapatia hao malaika watatu. Kwa hiyo hao malaika watatu kama jinsi nilivyosema walishuka kweli kweli, ndugu zangu, wakaanza kutembea, na wakati wanapotembea lazima watarusha, yani vumbi zitaruka kwenye miguu. Miguu yao ilipata vumbi, wapendwa wasikilizaji. Hivyo miguu ilichafuka, na pia walikuwa tuseme labda wamechoka kwa mujibu wa Abrahamu, kwa sababu aliwaambia kwamba muje mnawe kwenye miguu na mjipumzishe hapa chini ya mti, aza karibu ya miti, kwa sababu ili upumzike maana yake kwamba unachoka, si ndio? Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoona yeye Abrahamu kwamba wamechoka. Kwa hiyo wanao miguu alafu watulie chini ya miti pale, yani wapate kwanza starehe kidogo. Lakini swali ni je, kweli kweli hao malaika walikuwa wamechoka kweli kweli? Bali miguu yao kweli tunajua kwamba ilikuwa imechafuka kwa sababu walitembea. Na wakati wanapotembea, yani kuna vumbi ambazo zinaruka zinatoka. Hilo linaeleweka vizuri. Ndio maana Abrahamu akasema kwamba lazima muletewe maji kidogo ili mupate kuosha kwanza miguu. Hicho ndio kitu alichokisema Abrahamu. Kwa hiyo hiki kitendo cha Abrahamu kuongea na kufanya hivyo, kuwakaribisha namna hiyo, ndivyo mnavyoona na ndivyo ilivyokuwa hata katika bara letu la Afrika la mababu hapo zamani, na baadhi kwa wakati huu pia wanatumia. Wakati wa zamani, wapendwa wasikilizaji, ikiwa mjui barani Afrika, ikiwa mtu tuseme mfano anatoka kwa mfano safarini, alikuwa sehemu alikuwa anaenda safarini, na anapoingia katika kijiji, anapoingia katika nyumba ya mtu fulani, kitu cha kwanza ambacho watu hao wanampatia huyu mtu ni maji.
Yes, hili ni jambo ambalo sisi hata wakati tulipokuwa bado watoto tulikuwa tunaliona. Yaani mgeni akija ambaye ametoka sehemu kidogo ambayo kweli kweli ilikuwa sio kuomba kwamba nipatie maji, anakuja na anapewa kiti, alafu watu wanachukua hata maji ya kunywa, anapewa, anakunywa. Ikiwa ni mtu wa kulala, ilikuwa kwanza maji ya kunywa, anakunywa, anatulia pale, alafu wanatafuta ubwa kutafuna, sijui hata muogo, sijui na karanga kidogo, unaona? Yaani wanafanyiwa hivyo, anakula, lakini chakula kinaandaliwa baadaye, atakula baadaye. Baada ya hapo anaingia sasa bafu kuoga sasa, na baada ya kuoga ndio anakula chakula kweli kweli kile ambacho. Hivyo ndivyo ilikuwa program. Kwa hiyo kitendo cha Abraham kuwaita na kuambia kwamba wapewe maji, hiyo ni hali ya watu weusi, ndivyo wanavyofanya, ndivyo ilivyo. Hiyo ni mila na desturi ya mtu mweusi, kwa sababu mweusi huwezi ukapita usiku umeshaingia na unaenda tu unasema sijui nitaenda tu, hilo haliwezekani katika kipindi ambacho kimepita. Lazima unafunga, lazima ulale hapa, unatakiwa kulala, alafu safari yako tena kesho asubuhi unaendelea na safari yako. Ndivyo ilivyokuwa barani Afrika, lakini mambo yote kama haya yameshabadilika kwa sababu watu, kadiri watu wanavyoendelea katika dhambi, na ndivyo hata haya mambo ambayo ni muhimu zaidi sana yanaendelea kupotea katika mtu mweusi, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Abraham, aidha ni jambo ambalo Abrahamu alilolitenda kwa hao malaika watatu. Sasa hayo maji ambayo aliwapatia yanawakilisha kitu gani, wapendwa wasikilizaji? Kwa nini Abrahamu alipendekeza kwamba waoshwe miguu? Kwa nini? Kwa sababu Abrahamu yeye alielewa kitu kimoja, wapendwa wasikilizaji. Kwa sababu kitu alichokielewa ni kwamba ni mafundisho aliyoyaelewa. Anajua kwamba kuna mafundisho. Ndio maana Ayubu 33:14 inasema kwamba Mungu huwa anaongea kwa namna moja aidha nyingine, lakini watu hawako makini. Hivyo ndivyo Ayubu anavyosema. Lakini Abrahamu hapa alikuwa chini ya ufunuo, maana alishawishiwa na Baba. Abrahamu alielewa kitu fulani ambacho watu wengine hawakuelewa, ambacho watu wengine hadi muda huu hawaelewi. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha maana yake ya hayo mambo ambayo Abrahamu aliyoyatenda kwa hawa malaika, na zaidi kwa nini maji. Kwa narudilia kusoma Mwanzo 18 mstari wa 4 kwamba mtaletewa maji kidogo ili mnawe miguu na kupumzika chini ya mti. Kwa hiyo hayo maji, wapendwa wasikilizaji, ili kwamba wapate kuosha miguu, lazima kwanza tuangalie kwanza miguu inamaanisha kitu gani zaidi sana kiroho. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya 52 mstari wa 7. Isaya 52 mstari wa 7 ambaye inasema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Wapendwa wasikilizaji, huyu ni nabii Isaya ambaye alitabiri kwa uweza wake Mudi Musangi, ambaye aidha Mudi Waloba, yani tuseme roho waloba, kupitia Isaya 52 mstari wa 7 kwamba jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Kwa sababu wapendwa, ili watu wachukulie kwamba miguu yako tuseme kwa mfano ni mizuri, aidha ni nzuri, maana yake miguu yako haiko buchafu, wapendwa wasikilizaji. Maana miguu yako ikiwa chafu, ina maana kwamba miguu yako sio nzuri. Hata kama sijui miguu yako imeundwa kabisa vizuri, na ikiwa kuna uchafu, kuna vumbi, watu hawawezi kusema kwamba miguu yako kwamba ni mizuri. Lazima unawe kwanza kwenye miguu ili ipate kuonekana. Na ndio maana Abrahamu alielewa ufunuo huo, na ndio maana alichukua maji ili awaoshe miguu hao wajumbe. Maana hao wajumbe, wapendwa zaidi, walikuwa na habari njema kwa ajili ya taifa la Baba, ili kumwokoa Loti, aidha Lutu aliyekuwa akiteswa katika huu mji, aidha hiyo miji ambayo ni ya kufuru, ambayo ni Sodoma na Gomora. Ndio maana Abrahamu alileta hayo maji, wapendwa zaidi, ili kwamba watu hao watatu, za malaika watatu hao wapate kunawa kwenye miguu. Kwa hiyo kitendo hicho cha Abrahamu kuwapatia hayo maji ili wapate kuosha miguu kinawakilisha mambo yatakayotokea hapo baadaye. Na nyinyi mnayajua ya mambo ambayo yalitokea katika kipindi cha Kudumanemula. Alo, hiyo mnajua Kristo wa kweli. Kwa hiyo mnaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa 4, ufunuo ni kwamba Abrahamu alipenda kuwaosha miguu hao malaika watatu Kwa sababu yeye Abrahamu alielewa kitabu cha Isaya 52 mstari wa 7 kwamba jinsi ilivyo mizuri juu ya mlima, aza milima, miguu yake aletaye habari njema. Kwa hivyo ili miguu iwe nzuri, wapendwa, inatakiwa kuwa safi. Na Abrahamu alitakiwa kwanza kutimiza yale ambayo Isaya aliyotabiri, ingawa hakumuona Isaya live, aidha hakumuona kwa macho, lakini tunajua kwamba Roho wa Mungu ambaye ni Mudima Loba yuko juu ya muda, yuko juu ya majira, yuko juu na nyakati. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 6 hadi 7, wapendwa wasikilizaji, tunaendelea kuingia vizuri. Nyote mnajua kwamba wapendwa wasikilizaji, Kristo alikuwa na mazungumzo na mwanamke Msamaria. Lakini kabla ya mazungumzo haya, kabla ya maongezi hayo, wanafunzi wake Kristo walikuwa wameenda mjini kwa ajili ya kununua chakula. Hivyo ndivyo inavyoongelewa. Sasa katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 6 hadi 7 inasema hivi: mahali hapo palikuwa na kisima cha Yakobo, naye Kristo kutokana na uchovu wa safari. Nasimama kwanza hapa wapendwa wasikilizaji, alafu tunaingia ndani. Wanawaambia kwamba wale malaika pia walitembea, miguu ikapata vumbi, ikachafuka. Alafu Abrahamu akawaletea maji wanawe miguu na wakale, na walikula baadaye kwa mujibu wa Biblia. Lakini hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 6 hadi 7, Kristo yeye alikuwa amechoka. Ndivyo anavyosema. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Kristo yeye alikuwa na mwili wa mtu, na tena alizaliwa kama mtu. Ingawa alizaliwa kimiujiza, lakini alikuwa na mwili wa mtu, ndio maana alikuwa amechoka. Wengine wataniuliza sasa, ingawa ni hivyo, ina maana kwamba wale malaika watatu hawakukuwa na mwili wa mtu? Kweli walikuwa na mwili wa mtu, lakini mwili aidha miili waliokuwa nayo ni miili ya kabla ya anguko. Lakini Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli, yeye aliingia katika mwili wa dhambi tayari. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo malaika wanaposhuka, walipokuwa wakishuka, walikuwa wakiingia katika miili kweli ya watu weusi, lakini ni miili ya kabla ya anguko, ili yaeleweke vizuri, kabla ya anguko. Lakini Kudumane Mula ambaye ni Kristo, yeye alizaliwa kama mtu. Sijui kama inaeleweka. Yeye alizaliwa kama mtu, ingawa alizaliwa kimiujiza kweli kweli, lakini alikuwa na mwili wetu 100% ndivyo alivyokuwa. Ili lieleweke vizuri tofauti. Na ndio maana Kristo yeye ambaye ni Kudumane Mula alikuwa amechoka na safari. Yaani walitembea muda wa kutosha zaidi sana, akachoka, akachoka kama jinsi maandiko yanavyosema. Kwa hiyo narudilia kusoma kwamba Yohana 4 sura yake ya 4 mstari wa 6 hadi 7 inasema, mahali hapo palikuwa na kisima cha Yakobo, naye Kristo kutokana na uchovu wa safari akaketi kando ya kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Basi mwanamke mmoja Msamaria akafika kuteka maji. Kristo akamwambia, nipatie maji ninywe. Na unaposhuka kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wake wa 9 sasa inatuambia, lakini huyo mwanamke akamwambia, wewe ni Myahudi, wewe ni Myuda, mimi ni mwanamke Msamaria, unawezaje kuniomba maji? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo Kristo alimwomba maji huyo mwanamke, maana alikuwa na kiu kimwili, alikuwa amechoka kutokana na safari aliyoifanya pamoja na wanafunzi wake. Lakini huyo mwanamke alimwelewesha Kristo akisema kwamba mimi ni mwanamke Msamaria na wewe ni Myahudi, wewe ni Myuda. Sasa inakuwaje wewe uniombe maji kwamba nikupatie maji ukunywe, wakati unajua kwamba hakuna ushirikiano kati yetu sisi nanyi? Kwa nini uniombe hayo maji? Haya ndio mazungumzo ambayo Kristo anaanza kufanya na huyu mwanamke Msamaria. Kwenye mstari wa 10 Yohana 4 inasema, Kristo akamjibu, kama tu ungalijua zawadi ya Mungu na ni nani anayekuambia nipatie maji ninywe, ungalikwisha muomba naye angekupa maji yenye uzima. Wapendwa, wakati Kristo alipoanza mazungumzo na huyu mwanamke, muda huu huyu mwanamke hakujua Kristo ni nani. Hapana. Na Kristo alipoendelea kuongea na huyu mwanamke, ndipo akapata ufunuo kidogo. Ndio maana mkasikia sehemu zingine anasema kwamba naona kwamba wewe ni nabii. Huyu mwanamke anaanza kusema hivi, yani tayari sasa akili inaanza kurudi kidogo kutokana na maneno ya Joe Kisabe, Kristo wa kweli. Lakini kabla ya hapo, wanapofanya mazungumzo, huyu mwanamke alikuwa bado hajapata ufunuo wote kuhusiana na Kristo.
Na unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 6:45 nasema 45 nasema manabii wameandika, watu wote watafundishwa na Mungu. Kila mtu anayemsikia Baba na kujifunza kutoka kwake huja kwangu. Kwa hiyo huyo mwanamke wapendwa alikuwa bado kupokea mafundisho kutoka kwa Baba. Ndio maana ufunuo kuhusu Kristo ulikuwa bado haujafunuliwa kwake, wapendwa. Naye Kristo akamwelewesha huyo mwanamke kwamba ungelijua ni nani anayekuongea, aidha anayekuomba, aidha anayeongea na wewe, ni wewe ungetakiwa kumwomba maji kwake, maji iletayo uzima. Ndivyo Kristo alivyomwambia, ungelijua ni mimi ndio ungeomba. Lakini kabla ya hayo yote, wapendwa wasikilizaji, Kristo alimuomba maji ya kunywa. Lakini tunaweza tukajiuliza sasa swali, kweli Kristo alikuwa na kiu ya maji? Ndiyo, Kristo alikuwa na kiu ya maji, kwa sababu kitu cha kwanza alikuwa amechoka na tena alikuwa na kiu, ndio vitu viwili. Na watu watajiuliza sasa, ikiwa yeye Kristo anasema kwamba yeye ana maji ambayo anaweza akampatia huyo mwanamke ambayo ni maji ya uzima, na kwa nini sasa yeye Kristo asinywe hayo maji ambayo ako nayo, anayosema kwamba anaweza akampatia huyo mwanamke, ili kwamba asijisumbue tena kumwomba huyo mwanamke maji? Kwa nini asinywe hayo maji ambayo ako nayo? Ndivyo watu wanaweza wakauliza, lakini sio hivyo, kwa sababu hapa Kristo ameingia kwenye level nyingine ambayo huyo mwanamke bado hajafika. Kristo, wapendwa wasikilizaji, ikiwa mnapenda kuelewa, kweli alikuwa na kiu ya maji kimwili, lakini hayo maji hayo aliyomwambia huyo mwanamke kwamba amuombe, aza angemuomba, hayo maji huwezi kuyanywa kimwili, bali ni maji katika mpangilio mwingine, katika hali nyingine ya kiroho, wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana tutaenda zaidi sana kuwaelezea kuhusiana na hayo maji na siri ya maji hayo ni kitu gani zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mfunuo mdogo ni kwamba hata mwisho wa mazungumzo kati ya Kristo na huyo mwanamke, Kristo kwenye hicho kisima, Kristo alienda na wanafunzi wake hakunywa hayo maji. Na baadaye wanafunzi wakamwambia, Rabi, aza muledi, mwalimu, kula. Kristo akasema kwamba nimekula chakula ambacho nyinyi hamjui, lakini baadaye kweli alikula. Tunarudi kwenye historia ya huyu mwanamke na Kristo. Ufunuo sura ya 4, Yohana sura ya 4 mstari wa 11 nasema hivi. Yohana sura ya 4 mstari wa 11 nasema, huyu mwanamke akasema, Bwana, wewe huna chombo cha kutekea maji, nacho kisima ni kirefu, utapata wapi maji yenye uzima? Kwa hiyo huyu mwanamke anamwelewesha Kristo kwamba akisema, hayo maji hayo ambayo umesema kwamba unaweza ukanipa, kwamba ni maji ambayo naweza nikatumia, naweza nikakunywa na siwezi kuwa na kiu tena, utayatoa wapi? Ndio swali ambalo anampatia. Utayatoa wapi? Kwa nini? Kwa sababu kisima hichi ambacho tunachokiona ni kirefu, kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, wewe mwenyewe hauna hata chombo cha kutekea maji. Sasa hayo maji unayosema kwamba unaweza ukayapata, unaweza ukanipatia, yatatoka wapi? Utayatoa wapi? Lakini tunajua huyu mwanamke alikuwa na chombo cha kutekea maji. Yaani maana yake huyu mwanamke alikuwa akimwambia Kristo kwamba sitakupa chombo changu cha kutekea maji. Sasa chombo chako wewe cha kutekea maji hayo ya uzima unayoyasema kiko wapi? Maana mimi nilicho nacho sikupi. Hivyo ndivyo huyu mwanamke anavyomweleza, anavyomwambia Kristo. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 12. Au labda wewe wajifanya mkuu zaidi kuliko baba yetu Yakobo? Yeye alitupa sisi kisima hiki, na yeye mwenyewe watoto wake na mifugo walikunywa maji ya kisima hiki. Sasa hapa huyu mwanamke, wapendezaji, alianza sasa kupata ufunuo kidogo kidogo muda huo, maana Kristo aliongea naye mwanamke akaelewa kitu kimoja. Huyu mwanamke alielewa kitu gani, wapendezaji? Huyu mwanamke alielewa wakati Kristo aliposema, hayo maji yako hayawezi kulinganishwa na maji niwezayo kukupa. Hichi ndio kitu ambacho mwanamke alielewa. Kwa hiyo historia ya maji yako, kama jinsi Kristo alivyosema, chanzo cha maji yako haviwezi kulinganishwa na maji niwezayo kukupatia mimi, na tena hayawezi hata kulinganishwa na utu wangu mimi. Hivyo ndivyo Kristo alivyopenda kumwelewesha huyu mwanamke Kwa hiyo Kristo alimwelewesha hivyo, ungelijua mimi ni nani, ningekupa maji muhimu kuliko hayo maji ulio nayo. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo huyo mwanamke alielewa huo ufunuo, na ndio maana akamwambia Kristo kwamba wewe unajifanya mkuu kuliko baba yetu Yakobo, Yukuba. Haya maji ni ya kwake. Sasa wewe unapenda kusema kwamba maji yako wewe ni muhimu zaidi kuliko maji ya Yakobo? Je, wewe ni muhimu kuliko Yakobo? Aidha wewe ni muhimu kuliko Abrahamu? Ndio swali ambazo huyo mwanamke anamuuliza Kristo. Yohana sura yake ya 4 mstari wa 13. Kristo akamjibu, kila anayekunywa maji haya ataona kiu tena. Yeyote anywaye maji kutoka kisima cha Yakobo lazima tena atapata kiu ya kunywa tena maji. Kwa hiyo maji, mpendwa msikilizaji, unayokunywa sijui kutoka kwenye bomba yako, maji unayoenda kununua sijui kwenye duka, utakunywa na baadaye tena utapata kiu tu, utaona kiu tena utakunywa tu. Mfano, sijui kama umeshawahi kuelewa haya mambo, wakati ikiwa kuna joto sana, yaani una hamu kabisa ukunywe maji, unaenda unakunywa maji, unakunywa maji, wewe kumaliza kunywa tena hamu ya kunywa tena inaingia. Nafikiri haya mambo yameshawahi kutokea na unajua, na ndio Kristo anasema kwamba kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Yohana sura yake ya 4 mstari wa 14 inasema hivi, lakini atakaye kunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, hataona kiu milele. Kristo sasa hapo, wapendwa wasikilizaji, ameingia katika level nyingine hadi huyu mwanamke akashindwa, hakumuelewa Kristo anapenda kumaanisha kitu gani. Lakini atakaye kunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya uzima na kumpatia uzima wa milele. Maana yake ni kitu gani, wapendwa wasikilizaji? Maana yake Kristo anapokupa hayo maji, hayo maji hayo yatajidhihirisha ndani mwako na inakuwa chemchem. Mwelewe vizuri, chemchem isiyokauka wala kusimama, yani inateremka tu. Ni kupenda kuonyesha kwamba wewe na hayo maji mtafanywa kitu kimoja. Yaani wewe na hiyo chemchem mtafanywa kitu kimoja. Ni kama vile umejitupa ndani ya chemchem, unapumua ndani ya chemchem, na hivyo hautapata, huwezi kuwa na kiu kwa sababu uko ndani ya chemchem. Unakunywa kila wakati kwa sababu umefanywa kitu kimoja na chemchem hiyo. Sasa hiyo chemchem hiyo lazima sinateremka, sinashuka, na wakati inaposhuka inakuongoza hadi kwenye uzima wa milele, yaani hadi karibu na Baba, inakusukuma moja kwa moja. Kwa hiyo wakati chemchemu hiyo inapokuongoza njiani, hautapata kiu, kwa sababu ukiona kiu maana yake hauna maji, na ikiwa hauna maji maana yake miguu yako iko uchafu. Na ikiwa miguu yako ni chafu, wapendwa wasikilizaji, kama jinsi tulivyosema, maana yake miguu yako si mzuri kutangaza habari njema. Kwa hiyo unatakiwa kuwa safi, unatakiwa kuosha nguo, unatakiwa kuwa msafi kila wakati. Hivi ndio maana yake. Ndio maana Kristo alimpa ufunuo huyu mwanamke kwamba utafanywa kitu kimoja na chemchemu hiyo, na hiyo chemchemu itakuongoza. Itakuongoza, maana chemchemu, wapendwa, kama jinsi nilivyosema, hiyo chemchemu yenyewe ndio njia sasa. Hiyo chemchemu ndio njia yenyewe itakayokupeleka hadi kwenye uzima wa milele. Kwa sababu sote tunajua kwamba chemchemu huwa inashuka, na ikiwa inashuka lazima itaenda kujitupa sehemu fulani. Inaweza ikajitupa sijui baharini, aidha sijui ziwani, sijui. Hiyo chemchemi lazima ijitupe. Na hilo ziwa aidha bahari ndio tunaweza tukachukua ni mfano wa uzima wa milele, ambayo chemchemi inakupeleka, unashuka hadi unaenda kutupwa. Sio kutupwa, lakini muelewe hivyo, inashuka hadi unaingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba hiyo chemchemi inakuzuia wewe kutokuwa na kiu njiani. Hicho ni kitu cha kwanza. Kutokuwa na uchafu njiani. Yaani chemchemi hiyo inakuosha vizuri katika njia. Hayo ndio maji yaletayo uzima, wapendwa wasikilizaji. Tutenda ndani zaidi sana. Ndio maana kitabu cha Yeremia sura yake ya 2 mstari wa 13 inasema hivi. Sikilizeni vizuri.
Yeremia sura yake ya 2 mstari wa 13 inasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemu ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Wapendwa, hapa Yeremia sura yake ya 2 mstari wa 13 wanaongelea wote wanaojitangaza, wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, wote wanaojiita kwamba ni maprofete, manabii, bishop, apotre, prophète, prophétesse, diacre, diaconesse, oint de l'Eternel. Hayo majina yote mnaojipanga, Yeremia 2:13 inawaambia wote hao wasiomjua Baba wanawafundisha kwamba njooni, sikilizeni mahubiri nanyi mtaokolewa. Wanawaahidi hayo maji yaletayo uzima, wakati wao ni birika zinazovuja na zisizoweza kuweka maji. Ndivyo kitabu cha Yeremia 2:13 inavyosema. Halafu sasa nyinyi mnaojiita kwamba ni waumini, nyinyi mnaojiita kwamba ni kondoo za hao wanaojiita wachungaji wenu, mnapenda kwenda kuteka maji kwenye birika zinazovuja? Hapana. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Huu ni upako, mpendwa msikilizaji, hayo ni maono. Isaya sura yake ya 55 mstari wa kwanza. Isaya 55 sura yake ya 55 mstari wa kwanza. Haya, kila mwenye kiu na aje kwenye maji. Nasimama hapa wapendwa, halafu tunaingia ndani. Maandiko yanawaambia kwamba wale wote wanaopenda kutembea kwa mujibu wa Baba, wale wote wanaopenda kumjua Baba, njohoni, njohoni. Wanaposema njohoni, njohoni ni nini wapendwa? Maana wanaposema njohoni, aidha kila mwenye kiu aje, maana yake ni maneno, maana yake ni mistari, maana yake ni mazungumzo, ni mafundisho. Kwa sababu unafunzwa ili upelekwe kwenye chemchemu yenyewe, ili unywe hayo maji yaletayo uzima. Mpendwa msikilizaji, Yohana sura yake ya 7 mstari wa 37 inasema hivi: siku ya mwisho ya sikukuu hiyo ilikuwa siku maalumu. Kristo alisimama akasema kwa sauti kubwa, aliye na kiu na aje kwangu anywe. Wapendwa, watu wengine labda watasema kwamba Kristo anaposema hivi inamaanisha kwamba Kristo ndio hayo maji. No, Kristo sio hayo maji, lakini Kristo alifanywa kitu kimoja na hayo maji, kwa sababu Kristo yeye ni mwamba, Kristo ni kisima, Kristo ni mwamba, wapendwa, na ndani ya mwamba tunajua nyote na nyote mnajua kwamba ndani ya mwamba kuna maji. Aiza kisima kinakuwa na maji, kuna maji. Kwa hiyo Kristo sio hayo maji, bali alifanywa kitu kimoja na maji. Lakini Kristo ni mwamba kwa sababu ndani ya mwamba kuna maji, wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana mwamba unawaambia kwamba njooni nyote mlio na kiu, maana nitafungua kidogo tu ya mwamba wangu nanyi mtakunywa. Ndivyo Kristo anavyowaambia. Kitabu cha Kutoka sura yake 17 mstari wa 6 inasema, tazama mimi nitasimama mbele yako mwambani pale Horebu, nawe utaupiga huo mwamba na maji yatabubujika kutoka humu, ili watu wote wapate kunywa. Kwa hiyo mwamba huo, wapendwa wasikilizaji, alikuwa ni Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 4. Narudilia tena. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 4 inasema hivi: wakanywa pia kinywaji kile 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 cha kiroho, maana walikunywa kutoka ule mwamba wa kiroho aliowafuata, uliowafuata. Mwamba huo ulikuwa Kristo mwenyewe. Ndio maana nimewaambia kwamba Kristo ndio mwamba mwenyewe. Hawa hawakusema kwamba mwamba, kwamba Kristo, aidha tuseme kwamba hayo maji kwamba ndio alikuwa Kristo. No, wanawaambia kwamba Kristo ndiyo huo mwamba. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 78 mstari wa 15 hadi 16 inasema hivi: alipasua miamba kule jangwani. Nasimama hapa wapendwa wasikilizaji, halafu naingia ndani. Maandiko hapa yanapenda kuambia na kuonyesha kwamba ufunuo ni huu.
Hakuna mwamba mmoja, bali kuna miamba ya kutosha. Lakini sisi kwa siku ya leo tutaongelea huu mwamba ambao ni maalumu, ambaye ni mzaliwa wa kwanza, ambaye ni Kristo Kudumanemula Jokisabe. Alipasua miamba kule jangwani, akawanywesha maji kutoka vilindini. Alibubujisha vijito kutoka mwambani, akatiririsha maji kama mito. Ndio maana kitabu cha Zaburi sura yake ya 42 mstari wake wa kwanza hadi 2 nasema hivi: kama ayala aionehavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Kwa hiyo wanawaambia hapa sasa kwamba nafsi ina kiu ya Mungu. Maana yake nafsi inapenda kunywa yale maji. Sasa utafanyaje ili unywe hayo maji? Ndio swali ambalo lipo, mpendwa. Ili unywe hayo maji, kitu cha kwanza unatakiwa kwanza kukubali ile sauti, unatakiwa kutii ile sauti. Maana Kristo amepaza sauti akisema, yeyote aliye na kiu aje na anywe. Ndivyo Kristo alivyosema. Maana yake yeye anayekuja, ina maana kwamba ametii hiyo sauti ya Kristo iliyosema hivyo. Kwa sababu wakati unapotii hiyo sauti, moja kwa moja ni mafundisho ambayo umetii, ni mafundisho ambayo umekubali. Kwa hiyo ili uwe na uzima wa milele, unatakiwa kwanza kukubali mafundisho, kuishi mafundisho. Ni hayo mafundisho hayo yatakayo kuosha, mpendwa msikilizaji, yatakayo kutoa ugali uliokula, ugali mbaya, chakula cha mama Kato, chakula cha hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, chakula cha hao wanaojiita kwamba ni manabii, profeta, mabishop, maimam. Kwa hiyo mungali bado na chakula kibaya kinywani, kama watoto wa Israeli walipokuwa wakila nyama ilikuwa bado kinywani, lakini wakaadhibiwa. Hivyo basi, wapendwa wasikilizaji, mnapofuatilia na kusikiliza mafundisho na kuyakubali hayo mafundisho, yanaanza kwanza kuwatoa kwanza hicho chakula kibaya mlichokula, kibaya mlichokula, mlichofunzwa, mlichopewa, hicho chakula ambacho kimo kwanza ndani ya vinywa vyenu, ambao mmekula, mmelishwa, inatakiwa kwanza yatoke. Hicho chakula kikitoka, ndio mtakunywa maji. Hauwezi ukanywa hayo maji ikiwa hicho chakula bado hakijatoka. Hiyo haiwezekani. Narudilia tena, chakula mlichokula kwa mama Kato, chakula mlichokula kwa hao wanaojiita wachungaji, maprofete, mabishop, maimamu, hamuwezi mkanywa hayo maji ikiwa hicho chakula bado kingali ndani. Lazima kitoke, alafu maji ndio mtakunywa. Ili linaeleweka vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kujisafisha, kusikiliza mafundisho ya Baba. Kwa hiyo tatizo sio kusikiliza tu, lakini unasikiliza na unatekeleza yale unayosikia. Hayo ndio kuweka mafundisho katika kazi. Kwa hiyo kitu ambacho kiko hapa wakati unaposikiliza mafundisho sio tu kupenda kupata ufunuo kwamba oh, ufunuo umekuja, ufunuo umekuja. Ikiwa unapenda ufunuo, hata shetani anatoa ufunuo. Lakini kitu muhimu zaidi sana ni kusikiliza mafundisho, kuyakubali na kuishi hayo mafundisho. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana, wapendwa wasikilizaji, katika maisha hii ya kweli ambayo tumo. Kwa hiyo kusikiliza mafundisho, kuishi mafundisho, ndipo hayo mafundisho yatafanya nini? Yatatoa hicho chakula chote ulichokula, chote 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 kibaya, alafu sasa ndio unakunywa hayo maji. Sasa wakati huu, kutokana kwamba Kristo hayupo kimwili bali yupo kiroho, kwa wale ambao labda wanaweza kuwa na Kristo wa kweli ndani yao. Sasa namna gani mtakunywa hayo maji? Ndio maana sasa nawaambia wapendwa wasikilizaji, nyote mlio na kiu, njooni kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, naye atawapa maji, maji yanayoleta uzima, na hayo maji hayo yatajizirisha ndani yenu, yatakuwa kama chemchemu, na hiyo chemchemu itawaongoza hadi kwenye uzima wa milele, kwa sababu hiyo chemchemu ndio itakuwa njia yenyewe ambayo itawashusha hadi kwenye ziwa hadi kwenye uzima huu wa milele, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana Isaya sura yake ya 44 mstari wa 3 nasema, nitaimwagilia maji nchi iliyokauka. Nchi iliyokauka hapa, huyu ni mtu, ni watu. Kwenye tafsiri nyingine, kwa maana nitaimiminia, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazawa wako. Uluba. Nitamwaga maji, nitamwaga roho yangu juu ya wazawa wako, na baraka yangu juu ya utakao wazaa. Yaani wale watoto utakao wazaa, vyote nitawapatia. Kwa hiyo tutaenda kuwafunulia kwanza namna gani Mungu anavyomwagilia hayo maji kwenye nchi kavu. Kitabu cha Yohana sura yake 19 mstari wa 34 nasema, hapa ni wakati ambapo Kristo alipokuwa kwenye mti, wapendwa wasikilizaji, yaani alipokufa. Kuna askari mmoja, historia yote mnajua, aliyechukua mkuki. Kristo alikuwa tayari amesha kufa, akachukua mkuki akamdunga. Yohana sura yake 19 mstari wa 34 inasema, lakini askari mmoja alimtoboa ubavuni kwa mkuki. Kwa hiyo mpendwa, ufunuo unapenda kuambia kitu cha kwanza kwamba huyu ambaye ni askari alichukua mkuki akamdunga katika mbavu za mbavuni mwa Kristo. Ndivyo anavyosema. Na sisi tunajua kwamba Eve naye pia alitoka wapi? Ubavuni mwa Adamu. Hicho ni kitu cha kwanza unatakiwa kwanza kukielewa hivyo. Kwa hiyo askari alichukua mkuki akafanya hivyo, akamchoma kabisa Kristo ubavuni. Sasa ufunuo ni upi katika hili swali ambalo alilolitenda huyu askari? Lakini askari mmoja alimtoboa ubavuni kumrazi kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Oh, wapendwa, Luba ambaye ni baba anatupenda kweli kweli. Yes, anatupenda kweli kweli. Kwa hiyo nyote mnaopenda ufunuo, nyote mnaopenda kupata ufunuo wa mambo fulani fulani, sikilizeni sasa ufunuo wa kweli kutoka kwa Baba. Hiyo damu na maji inamaanisha kitu gani? Wakati Kristo alipochomwa mkuki, wanakuambia kwamba moja kwa moja maji yakatoka. Na kumrazi, damu kwanza ndio ilianza kutoka, na baadaye maji nayo ikafuata, ikatoka. Tunaanza kwanza na damu. Hiyo damu inamaanisha kitu gani? Kitu cha kwanza unatakiwa kuelewa kwamba damu inawakilisha nafsi. Ndivyo ilivyo. Yaani damu inawakilisha nafsi. Kitabu cha Walawi sura yake ya 17 mstari wa 14, tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Kwa maana nafsi ya kila namna ya mwili ni damu yake, kwa nafsi iliyo ndani yake. Kwa hiyo ufunuo wa kwanza ni kuambia kwamba damu inatoka kwanza, na hiyo damu inawakilisha nafsi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Na damu ya Kristo ilitoka ubavuni, na damu inamaanisha nafsi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hiyo damu ilitoka na ambayo inawakilisha nafsi. Katika ufunuo wa kwanza tunaweza tukasema kwamba labda ni kanisa ambayo inawakilisha hiyo damu katika ufunuo wa kwanza. Maana yake damu ilipomtoka Kristo, ni nafsi yake Kristo, inaonyesha ni namna gani nafsi ya Kristo ilivyotoka na kuenda kwenye chumba cha wafu ambapo mnaita kuzimu, kwa ajili ya kwenda kuhubiri kwa wale wafu waliokufa katika kipindi hicho cha gharika. Kwa hiyo wanaonyesha ni namna gani nafsi ya Kristo ilivyoshuka, ilivyotoka ikaenda kuzimu kwa ajili ya kwenda kuhubiri, na baadaye maji yakatoka. Sasa hayo maji yanawakilisha kitu gani? Maji yanawakilisha roho, kwa sababu Kristo anasema Elau Elau eza Eloi Eloi lama sabaktani, ambaye anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu maji Yalitoka katika mwamba, maana Kristo ni mwamba, lakini maji yakatoka ndani kutoka katika mwamba, nao mwamba ukakauka kwa sababu maji yalitoka. Maana roho ilitoka kwa mfano wa maji. Huu ni ufunuo wa kwanza, wapendwa wasikilizaji. Sijui kama unaelewa. Uluba. Ufunuo wa pili, hiyo damu inawakilisha pia Adamu, tena bibi harusi. Kwa nini? Kwa sababu damu ilitoka ya kwanza, nayo damu inawakilisha nafsi hai, na yeye mtu ambaye ni Adamu alikuwa ni nafsi hai. Yaani wale wote wanaopenda kutembea kwa mujibu wa Baba wanatakiwa kurudi kwenye hali ya Adamu kabla ya kuanguka. Kile yatashangaza mambo mengine, itasumbua. Yes. Wale wote wanaopenda kutembea kwa mujibu wa Luba wanatakiwa warudi, yaani wawe katika hali ambayo mtu aliyokuwa nayo kabla hajaanguka. Hapa siongelei mwili usioweza kuharibika wa Adamu, no, bali hapa naongelea kutokujua kwa Adamu kabla ya kuanguka, yani innocence ya d'Adam, yani kujitii kwake kwa Baba kabla ya kuanguka. Ndio nasema, ndio watu kama kipindi hiki tunatakiwa na sisi kuwa na ile hali kabla. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa mtakaporudi katika hiyo hali ya Adamu kabla ya kuanguka kwake, hivyo ndivyo kanisa litakavyokuwa, aidha linatakiwa kuwa. Yaani damu inatoka, alafu maji yanafuatilia, yaani yanamwagika juu ya damu, yaani inasafisha ile damu ambayo ilikuwa tayari, aidha inasafisha kwa namna moja, aidha kwenye ufunuo mwingine. Na hivyo ndivyo nafsi inavyokunywa hayo maji, wapendwa wasikilizaji. Nafsi inakunywa maji kwa sababu nafsi inatoka ambayo ni damu, maji yanafuatilia choo. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo damu ya Kristo iliyotoka pia inawakilisha kanisa, lakini sio kanisa ambalo mnalosema kanisa, kanisa, no, kanisa iliyo takatifu. Kanisa ni mtu, sio jengo. Hapana, sio jengo. Kwa sababu sote tunajua kwamba damu ya Kristo ilikuwa ni nafsi yake. Aidha, damu ya kila mtu ni nafsi yake, hata ya kila mnyama ni nafsi yake, damu. Na sisi tunajua kwamba nafsi ya Kristo haikutenda dhambi, ilikuwa very good, ilikuwa nzuri, haina matatizo, haina kosa lolote. Kwa hiyo damu inapotoka, alafu maji ambayo yanawakilisha roho wa Baba inafuata. Ufunuo wa tatu ni upi, wapendwa wasikilizaji? Mnatakiwa kuishi wakati huu kama damu ya Kristo. Maana yake ni nini? Yaani kuishi kama nafsi ya Kristo alivyokuwa akiishi hapa duniani. Maana damu, nani damu ya Kristo, tuseme nafsi ya Kristo haikutenda dhambi. Nanyi mnatakiwa kuishi kama Kristo alivyokuwa akiishi hapa, maana hakutenda dhambi, na sisi tunatakiwa kuishi kama alivyokuwa akiishi. Hii ndio maana yake pia. Wengine watasema kwamba no, haiwezekani imani. Haiwezekani kuishi kama gisi Kristo alivyoishi. No, inawezekana wapendwa wasikilizaji, maana Paulo anasema kwamba iweni muniige mimi kama gisi mimi ninavyomuiga Kristo. Sasa Paulo alifanya namna gani ili kumuiga Kristo? Alifanya madawa, alienda kwa wafumu? No. Ni ule upendo, ni yale maji yaliyokuwa ndani yake ndiyo yaliyokuwa yakimsaidia ili kutenda yale aliyoyatenda, aliyokuwa akitenda Kristo. Hapa mjaomba kwamba ufanye miujiza, no, lakini kutii, kunyenyekea kama Kristo, kama gisi Kristo alivyokuwa mnyenyekevu, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mnatakiwa kuishi muda huu kama Kristo alivyokuwa akiishi katika dunia hii, bila dhambi wala kosa lolote. Kwa hiyo acheni kulalamika, oh, kusema oh ni vigumu, oh haiwezekani. No, acheni kusema hivyo wapendwa wasikilizaji, kwa sababu ingawa wa baadhi walifika, kwa nini na sisi tusifike? Wenzetu walifika, wengine watasema ya wao walikuwa special. Hakuna special. Luba anaangalia, Luba angalie, Mwelewe kwamba kitu ambacho muhimu zaidi sana kwa Luba ni kuyatimiza yale anayopenda kwako.
Yeye angalie kwamba wewe ni nani. Unapokubali kwa moyo mmoja, kitu gani ambacho utakosa kupewa? Kwa nini ukose? No, utapata ikiwa unatii. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba sio vizuri kusema kwamba leo haitawezekana au sijui ni vigumu waweza mwingine. No, sio vizuri. Kwa sababu unaposema hivyo ni kama vile unajitegemea wewe mwenyewe, yani unategemea nguvu zako binafsi. No, na hicho ndio kitu ambacho watu walio wengi wanakifanya vibaya. Maana unatakiwa kujitegemea na kujinyenyekeza kwa Baba, kumtegemea Baba, kumtumaini Baba. Na utamtumaini namna gani ikiwa kweli yenyewe haujaikubali? Kwa hiyo ni kukubali kweli. Unasikiliza mafundisho ambayo mwamba unawapatia. Mimi sio mwamba. Mwamba ni mzaliwa wa pili ambaye ni Zulasa. Kwa hiyo analeta maji, mkunywe hayo maji yaliyo ndani ya mwamba. Na hayo maji mkiyanywa yatajidhihirisha ndani yenu kama chemchemi. Na wakati mnapokunywa na inakuwa kama vile chemchemi, hapo ndipo mtasafishwa na mtapata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba, na nasema narudilia wapendwa wasikilizaji, ni kwamba yeyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu hawezi kunyakuliwa, hawezi kuokolewa. Kama jinsi wanavyosema kunyakuliwa, hawezi kuokolewa. Nafikiri labda haya ninayoongea yanaweza kuwaumiza, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati ninaposema kwamba hakuna watu walio na Roho Mtakatifu, wengine wanafikiri labda tunafanya mzaha. Mimi mwenyewe sina Roho Mtakatifu. Sijakuwa na Roho Mtakatifu. Siwezi nikajidai kwamba niko na Roho Mtakatifu. Kweli ninaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini siwezi nikasema kwamba nina Roho Mtakatifu ndani mwangu. No, bado. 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 Lakini tuko katika njia. Maana walio wengi wanasema, wanafikiri labda anaenda kubatizwa na mkubali Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ameana maji na tu, amepata Roho Mtakatifu. Amesema nani? Tutafika kwa hiyo mada. Tutaigusia kwa siku ya leo tena. Hiyo maji, hayo maji kumrasi mwewe yasema kila wakati. Watu hawajapata Roho Mtakatifu. Sote tungali wanafunzi, hatujawa na Roho Mtakatifu. Hatujawa na Roho Mtakatifu. Maana unapokuwa na Roho Mtakatifu wa Baba, anakuwa ni maji, anakuwa maji ndani mwako. Nao ni muhuri ambao unapata. Hapa mimi siongelee ubatizo wa Roho Mtakatifu, no. Kuna tofauti kati ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kupokea Roho Mtakatifu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo angalisho sana kwa hao walimu wa uongo. Angalisho sana kwa sababu kuna aina mbili. Yes, kuna aina mbili. Yohana sura ya 20 mstari wa 22, sikilizeni vizuri. Yohana 20 mstari wa 22. Alipokwisha sema hayo, akawapulizia na kuambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Hapa wanafunzi wamepata Roho Mtakatifu. Wamepokea Roho Mtakatifu hapa. Kitu kingine ambacho nitaenda kuambia ni kwamba kuna mambo ambayo mnachanganya. Ninyi mnasema kwamba Kristo wakati alipopaa kwenda mbinguni, kumrasi, aliwaambia wanafunzi wake kwamba wakutaniwe kama Galilaya huko, ili kwamba atawashushia Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 22 wanakuambia kwamba Kristo aliwavuvia, akawapulizia, akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Ikiwa wamepokea Roho Mtakatifu, tena wataenda kupata Roho Mtakatifu mara mbili. Aiza namna gani? Aha. Hicho ni cha kwanza. Sasa wakati unapopata Roho Mtakatifu, wakati Kristo aliposema kwamba pokeeni Roho Mtakatifu, kupokea Roho Mtakatifu maana yake nini? Kupokea Roho Mtakatifu maana yake unakuwa mwana wa Mungu. Yes, ndio kupokea Roho Mtakatifu. Ikiwa hujakuwa na Roho Mtakatifu hauwezi ukaitwa mwana wa Mungu. Lakini wakati unapopokea Roho Mtakatifu uwe mwangalifu, kwa sababu haustahili kukasirisha, tuseme Roho Mtakatifu. Waweza kumkwaza Roho Mtakatifu, sio vizuri. Kwa Kwa sababu hata kama unaweza kuwa mwana wa Mungu umepata Roho Mtakatifu, lakini Mungu anakuachia uhuru wako, na ukitumia uhuru wako vibaya, basi utamkasirikisha nani Roho Mtakatifu, nani Roho Mtakatifu atakugombeza. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa, mpendwa msikilizaji. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo nimesema kwamba kupokea Roho Mtakatifu. Yohana 20:22, Kristo ambapo alisema kwamba pokeeni Roho Mtakatifu. Aina ya pili sasa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hicho ndio kitu cha pili. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, kitabu cha Matendo sura yake ya 2 mstari wa 4. Ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani, wapendwa? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kupokea nguvu ya Mungu, pia kupokea karama. Yes. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa haya mambo. Kuna kupokea Roho Mtakatifu na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio huwa wanasema ubatizo wa moto. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hiyo kwa moto ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, yaani mnapokea nguvu na mnapokea karama mbalimbali. Kunaweza kuwa karama za hekima, karama za maarifa ya maandiko, mfano kwa mujibu wa lugha, karama ya imani, karama ya utambuzi wa roho, karama ya miujiza, karama ya kuongea lugha mbalimbali za watu, kwa sababu za watu duniani. Hizi zote ni karama za kutosha zaidi sana. Na unaposoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9, huwa wanaongelea karama 9, si ndio? Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba kuna karama ambayo ni zaidi ya 9 ambazo zingine hazikuandikwa ndani ya Biblia. Lakini hizo zingine ambazo hazikuandikwa, hizo ambazo hazipo, sio muhimu kwenu. Aidha hata kwangu mimi kwa muda huu sio muhimu kwangu. Yes. Kwa hiyo ni za level nyingine hizo karama. Kwa hiyo yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu, kumrazi, yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu wa Mungu hawezi kuokolewa. Na tutaenda kuwaonyesha namna gani. Tukirudi kwenye ufunuo wa Adamu, kumradhi, wa maji na damu, ambayo tumeona Kristo kwamba amechomwa mkuki, maji, damu yakatoka, damu ikatoka, alafu maji nayo pia ikamwagika. Nikupenda kuelewa, aweza kueleza kwamba, kuelewesha zaidi sana kwamba damu ilipotoka, yani mnakuwa kama Adamu, alafu mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati damu inaposhuka, yani kama vile ni Adamu, alafu maji inafuatilia, yani ni kama vile mnaongozwa sasa, mnatakiwa kuongozwa sasa na Roho Mtakatifu. Sasa hayo maji ambayo yanashuka tena yanawakilisha mtu aliyepokea Roho Mtakatifu na ambaye anatembea na Roho Mtakatifu, yani wanakuwa kitu kimoja, wanafanya kitu kimoja. Ndio maana kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 5 inasema hivi. Yesu, msikilize vizuri. Yesu akamjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Nami nasema huu ni uongo mtupu. Kwa tafsiri zote zinazosema kwamba mtu asipobatizwa ubatizo wa maji kwamba hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu, hizo ni tafsiri za uongo. Tutaenda kuonyesha kwa nini. Niliposoma hapa Yesu ni kwa sababu ni Yesu ndio anaweza akasema hivyo tu, lakini Kristo wa kweli hawezi akaongea hivi. Yesu akamjibu, kweli na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji, yaani kuzaliwa kwa maji kwa mujibu wao wanapenda kusema kwamba usipobatizwa ubatizo wa maji huwezi ukaokolewa, huwezi ukaingia katika ufalme wa Mungu. Ndivyo anavyosema. Kwa hiyo sisi kwa siku ya leo tena kwa mara nyingine tutaenda kuwapatia andiko tu, sitaenda kwenye andiko mbili za tatu labda, lakini andiko moja ambalo ni muhimu zaidi sana tutaenda kuwapatia ili kuonyesha kwamba ubatizo wa maji hauna nafasi tena Maana ulikuwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji, huu ubatizo ulipita na wakati. Tuseme namna gani, tuongee namna gani? Kwa sababu hayo mambo mpaka hadi muda huu yanafanyika. Hao wote mnaoita kwamba ni wachungaji, hao wote mnaowaita kwamba ni waprofet, hao wote mnaowaita kwamba ni mabishop, wote wanafanya ubatizo wa maji hadi muda huu. Sasa mtajiuliza, hao wanasoma vitabu vya namna gani? Hiyo Biblia mlio nayo mnaisoma namna gani, ndugu zangu? Mnaisoma namna gani? Je, amuoni yanayoandikwa? Tutaenda tena kwa mara nyingine kuonyesha kwamba Mungu katika ujinga, ndugu zangu, kwamba mnayoyafanya hayana hata umuhimu kuwepo, kwa sababu mnachokifanya mnaendeleza kuzamisha watu katika shetani, katika dhambi. Muache, mutoke. Haina umuhimu kufanya vitu kama hivyo. Tafsiri nzuri kutokana na hichi kitabu ambacho wamesema kwamba Yesu akajibu kweli na kuambia mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia katika ufalme. Kitabu tafsiri nzuri kwanza katika lugha ya Kifaransa ni Jean 3:5 Bible du Semeur. Inasema, vraiment je te l'assure, reprit Christ, à moins de naître d'eau, kuna mkato, c'est-à-dire d'esprit, virgule, personne ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Yaani napenda kuonyesha kwamba kwa kweli na kuhakikishia, Kristo alijibu, isipokuwa mtu azaliwe kwa maji, kuna mkato, maana yake roho, hakuna mtu awezaye kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hapa sio ubatizo wa maji, bali ni ubatizo wa Roho. Hayo maji hayo wanayosema maji ni Roho, sio kama gisi watu wanavyofikiri. Sasa ili kuonyesha kwamba ubatizo wa maji au kuwagi ulimalizika tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji, kitabu cha Matendo sura yake ya 19 mstari wa kwanza. Msikilize kwa makini. Kwa nyote mnaosema kwamba sijui ubatizo wa maji upo, ambao mpendi kuelewa, kwa mara nyingine tena tunaenda sasa polepole tena kuwasomea mupate kuelewa vizuri. Tutaenda kutafsiri ili mupate kuelewa, maana mnasoma labda muelewe wenyewe. Tutaenda tuongee pamoja. Chukua kitabu cha Matendo sura yake ya 19, tunaanza kwanza kwenye mstari wa kwanza. Tunashuka shuka polepole. Matendo sura yake ya 19 mstari wa kwanza inasema hivi: wakati Apolo alipokuwa Korinto, Paulo alisafiri sehemu za bara, akafika Efeso ambako aliwakuta wanafunzi kadhaa. Kwa hiyo hapa inaeleweka kwamba Paulo alisafiri hizo sehemu za Efeso akakuta watu ambao tayari wameshakubali kweli. Mstari wa pili, Matendo 19. Akauliza, nani aliuliza? Ni Paulo. Je, mlipopata kuwa waumini mlipokea Roho Mtakatifu? Alama ya kuuliza. Paulo anawauliza, wakati mlipokubali kuwa waumini, je, mlipata Roho Mtakatifu? Sasa walijibu namna gani? Nao wakamjibu, la hasha, la hasha, hatujasikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Ikiwa hata Roho Mtakatifu anakuaga, sisi ambao ni waumini tuliokubali hatujuaki kama Roho Mtakatifu yupo. Mnasikiliza mafundisho ambayo aiza mazungumzo ambayo Paulo anaongea na hawa. Mstari wa 3, Matendo 19. Naye akasema, nani alisema? Ni Paulo. Sasa mlipata ubatizo wa namna gani? Alama ya kuuliza. Ikiwa nyinyi mmekuwa waumini na mnasema kwamba nyinyi hamkupata Roho Mtakatifu na hamjui kama Roho Mtakatifu anakuwaka, sasa mlipata ubatizo wa namna gani? Wakamjibu, ubatizo wa Yohana. Maana yake ni ubatizo wa maji. Msikilize sasa vizuri gisi anavyosema tena Paulo. Mstari wa 4, Matendo sura yake ya 19. Naye Paulo akasema, ubatizo wa Yohana ulikuwa. Kiswahili ndugu zangu, sio kwamba twende kwenye lugha za ajabu ajabu. Wakati tunaposema kwamba ubatizo wa mtu fulani ulikuwa, ina maana kwamba haupo tena. Biblia zenu muko nazo na ndivyo wanavyoandika. Sio mimi ndio nimebadilisha, sio mimi ndio nimeongeza. Paulo anaeleza watu kuambia kwamba Mumebatizwa ubatizo tena wa Yohana? Ubatizo wa maji? No. Akasema Matendo 19 mstari wa 4. Naye Paulo akasema ubatizo wa Yohana ulikuwa wa kuonyesha kwamba watu wametubu. Ulikuwa wa kuonyesha kwamba watu wametubu. Yohana aliwaambia watu wamwamini yule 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 ambaye alikuwa anakuja baada yake, yaani Kristo. Hivi ndivyo anaanza kuwaeleza, kuambia kwamba ubatizo huo wa Yohana ulimalizika. Ulikuwa kwa ajili ya kutayarisha ujio wa yule ambaye anatakiwa kuja, ambaye ni Kristo. Sasa Kristo ameshakuja kitambo, kwa sababu Paulo mwenyewe ambaye anaongea hapa hakutembea pamoja na Kristo. Hapana, Kristo alikuwa tayari ameshapaa mbinguni. Kwa hiyo Kristo ameshakuja, amesharudi, lakini watu bado wangali walikuwa wakibatizwa na maji kwa maji. Lakini Paulo amewaambia hapa kwamba no, huu ubatizo ulikuwa haupo tena, ulikuwa. Mstari wa 5, Matendo 19:1. Baada ya kusikia hayo walibatizwa kwa jina la Bwana Kristo. Baada ya kumaliza hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Kristo. Maana yake nini? Walibatizwa, yani ni kupenda kuonyesha kwamba ule ubatizo wa maji haustahili. Maana ingelikuwa kwamba ubatizo wa maji unastahili bado hupo, Paulo asingeliwabatiza tena mara ya pili. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Hivi mnafikiri mtu atabatizwa mara mbili kweli kweli, ndugu zangu? Ikiwa kitu ni kweli, si ni kweli tu. Kwa hiyo yeye aliwaambia kwamba no, huu ubatizo wa maji umepita na wakati ulikuwa wa Yohana. Kwa hiyo kujeni sasa ni wabatize ubatizo mwingine ambao ni wa Roho. Sio tena huu ubatizo ambao nyinyi na ndio maana hamkujua Roho Mtakatifu ni nini. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba ubatizo wa maji ulimalizika kipindi cha Yohana. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Luka, yeye Yohana alisema kitu gani? Luka sura yake ya 3 mstari wa 16. Luka sura yake ya 3 mstari wa 16 nasema, hapo Yohana akawaambia wote, mimi msikilize Kiswahili ndugu zangu, sio kigumu kuelewa. Sio tu tuikalie tu kwa yale mafundisho ambayo tulikuja kuambiwa kwamba kubatizwa maji ubatizo. No, tutumie tu akili ndugu zangu. Tukae tu pamoja. Siko hapa kwa ajili ya kuwalaumu, siko hapa kwa ajili ya kuwatusi, no. Mimi tufikirie tu polepole ndugu zangu, tutafika. Hapo Yohana akawaambia wote, mimi ninawabatiza kwa maji. Ninawabatiza kwa maji. Lakini ndugu zangu, lakini anakuja mwenye uwezo kuliko mimi. Huyu anayekuja ni nani? Ni Kristo. Anakuja mwenye uwezo kuliko mimi, ambaye sistahili hata kumfungulia kamba za viatu vyake. Yeye nani? Yule ambaye atakuja, ambaye ni Kristo. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo tayari hapa ni mazungumzo ya Yohana Mbatizaji ambaye anasema kwamba mimi nilikuwa nafanya hivyo kuwatayarishieni tu, lakini yule ambaye anakuja, yeye ambaye ana nguvu kuliko mimi, yeye hata wabatiza tena kwa haya maji ambayo mimi nabatiza. No, huu ubatizo wangu mimi ndio nitamalizana nao, lakini yeye sasa ataendelea kuwabatiza katika Roho Mtakatifu, hasa kwa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Sasa swali linabaki kwa nyinyi mnaojiita kwamba ni wachungaji, kwa nyinyi mnaojiita kwamba ni manabii, kwa nini mnapenda kudanganya watu wengine hivi na mimi mnaona na kila kitu kiko ndani ya Biblia zenu? Kwa nini mfanye hivyo? Kwa nini mfanye hivyo? Mnaendelea kubatiza watu ndani ya maji. Wengine wanakuliwa na mamba, wengine wanaingia kwenye maji ya uchafu ndio mnaenda kwao. Soyez sérieux, mnachukua sijui wengine wanaingia mapisi ndio mnafanya nini, mabwawa. No, no, no. Hapana. Ni kupenda kuonyesha kwamba yeyote asiyezaliwa kwa Roho Mtakatifu hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Yes. Kwa sababu mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu, matendo yake yanaonekana. Kila mtu anaona matendo yake kwamba wow, yes, huyu ana Roho Mtakatifu. Ikiwa wewe una Roho Mtakatifu na kwamba unamkwaza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakugombeza, atakugombeza. Petro mfano. Petro alifanya unafiki kidogo. Petro alikuwa anakula na watu ambao sio watu wa tabia nzuri. Alikuwa anakula nao. Lakini wakati alipoona Wayahudi wanakuja, akasimama akajificha ili kupenda kuonyesha kwamba yeye hakuwa anakula nao. Wakati Petro alikuwa tayari amesha kupata Roho Mtakatifu, alikuwa ameshapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Vyote viwili alikuwa tayari ameshavipata. Lakini kwa sababu Mungu ambaye ni Loba anamwachia kila mtu uhuru, hata kama uwe na Roho Mtakatifu wa namna gani, ingawa kuna wengine ambao kwa maalum nitasema baadaye Loba akiruhusu. Roho Mtakatifu alimgombeza Paulo. Roho Mtakatifu alimgombeza, kumrazi, alimgombeza Petro kupitia nani? Kupitia Paulo. Paulo alikuja kumkemea pale pale mbele za watu. Alimkemea pale pale. Kitendo alichokifanya si kizuri. Kumbukeni Kristo. Kristo alikuwa anakula na watu ambao si maisha yao hayakuwa sawa na mapenzi ya Loba, ya Mungu. Lakini wakati watu walipokuja, aza watu ambapo Wayahudi walipokuwa wanakuja, Kristo alikuwa anafanya nini? Kristo hakuwa anakimbia, alikuwa anatulia, yuko pale tu. Ni hakuna kukimbia. Kwa nini akimbia za mengine? Unaona? Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ndugu zangu. Kwa hiyo wakati unapofanya kosa, Roho Mtakatifu hawezi kukulalisha kwamba umetenda jambo fulani alafu unakaa miezi, miaka ndio inakuja sasa. No, huyo sio kuwa na Roho Mtakatifu, sio kuwa na Roho Mtakatifu namna hiyo, mpendwa msikilizaji. Sio hivyo. Kwa hiyo huu ujumbe mnaosikia, aidha hizi jumbe zote, aidha mafundisho yote mnayoyasikia wapendwa wasikilizaji, ni maji. Ni maji ambayo mnatakiwa kunywa kila wakati. Na wakati mnapokunywa haya maji, yatakuwa chemchem ya kuongoza kwa Baba. Kwa sababu haya maneno haya, haya mafundisho haya ambayo mzaliwa wa pili anayaleta, yani ni roho, tena ni uzima. Yaani ni wewe kuchukua tu. Haya mafundisho unayoyapata ndio bunduki, aidha ndio silaha ambazo unatakiwa kuwa nazo. Kiroho, silaha ni namna gani? Mafundisho yanatoka. Unasikiliza, unasikiliza, unajijenga. Yaani unachukua ingine silaha unaweka. Unaweka. Yaani kuweka weka, ni kuweka. Ndio silaha zetu sisi. Unakaa katika kweli. Yaani unafanya kila kitu kwa mujibu wa Luba. Ndugu yangu, furaha utaipata. Najua ni nini ninachoongea. Lakini kwa watu ambao nimesema kwamba kuna watu ambao wanapata Roho Mtakatifu, wao wanapewa uhuru wa kufanya za hiari yao, kwa sababu Luba anamwachia mtu hiari. Lakini kuna watu wengine ambao tunaweza tukasema labda ni watu muhimu, hata wa kipekee tuseme namna hiyo, ambao wao wana Roho Mtakatifu. Yaani wako na Roho Mtakatifu kikamilifu kabisa, wanaye. Wanatembea kwa mujibu wa Luba kama watu wengine, lakini wao wako tofauti. Mfano wa mmoja ni Yeremia ambaye ni Bele. Huyu ni mfano, ni wengi tu, lakini nachukua kwanza Bele ambaye ni Yeremia. Yeremia sura yake ya 20 mstari wa 9 inasema namna gani? Yeye alikuwa na Roho Mtakatifu ambayo tangu kuzaliwa inajulikana. Yes. Inasema hivi: lakini nikisema sitamtaja Mungu wala sitasema tena kwa jina lake, moyoni mwangu huwa na kitu kama moto uwakao uliofungiwa ndani ya mifupa yangu. Najaribu sana kuzuia humo, lakini ninashindwa. Wapendwa, maana yake huyu Yeremia huyu ambaye ni Bele, ilikuwa inafikia wakati ambapo yeye mwenyewe anapenda kupata uhuru wake binafsi, lakini Roho haimruhusu, nasema sitaki wewe kufanya mambo ya ovyo ovyo, sitaki. Haimruhusu, haimpatie nafasi, hata kama ana uhuru wake, lakini Roho Mtakatifu anasema no, sitakupatia uhuru wa kufanya n'importe quoi, no.
Hivyo sasa maji ambayo Yeremia aliyokuwa nayo ndani yake, yaani yanajidhihirisha kama moto ndani yake, ndio yanaanza kumunguza akipenda kufanya mambo mengine. Yaani yeye, tuseme kwa mfano yeye, yaani kulikuwa wakati ambapo yeye hapendi hata kuongelea Mungu. Sasa anapofanya hivyo, roho haimpatie, yani ni kama vile anaungua, ni kama hajihisi vizuri, wewe haupendi kuongea kunihusu. Mimi nilikuweka hapa kwa ajili uongee kunihusu mimi. Sasa inakuwa namna gani tena useme kwamba utaongea kwa ajili yangu? No, utaongea kuhusu mimi. Nilikuchagua tangu uzaliwe, nikupaka mafuta tangu uzaliwe, lazima utafanya hivyo kwa ajili yangu. Kwa hiyo huyu Yeremia huyu, yani hata atamani kwamba aende kutenda dhambi, hawezi. Kwa sababu Roho Mtakatifu ambayo ni yayo maji haimruhusu, haiwezi kumruhusu kwamba aende kufanya hata, yani haiwezekani. Ndio maana maandiko yanasema kila wakati kwamba mwana wa Mungu hatendi dhambi. Ndio aina hizi. Hapa ndio tunatakiwa na sisi kufika kwa hii level ya wakina Yeremia. Ndio tunatakiwa kufika, ndugu zangu. Sote tunatakiwa kufika kwa hii level hii. Tukifika kwa hii level, finito. Yaani hata uwe na mapenzi ya kupenda kufanya dhambi, roho haikuruhusu. Yaani ule uhuru ambao mtu anasema kwamba mimi napenda uhuru wangu nifanye dhambi kwa aina hii za hao watu. Yeah. Hawezi. Sasa wengine wanasema wow. Hey. Uf, kama ni hivyo ni vigumu imani. Hey. Tutafanya namna gani? Kitu ambacho naweza kusema kwamba hacha kusema kwamba tutafanya namna gani. Kwa sababu unaposema hivyo ndivyo ninavyosema kila wakati, ni kwamba unajitegemea mwenyewe. Yaani unategemea mawazo yako binafsi. Kwa hiyo ili kupenda kutembea kwa mujibu wa lugha za Mungu, hacha Mungu mwenyewe atende. Kutenda ni namna gani? Jinsi ninavyosema kwamba usiseme kwamba itakuwa namna gani, mkabidhi yote yeye mwenyewe. Umkabidhi yeye. Sema Baba, mimi hapa. Mimi huyu hapa. Nitume kama Yeremia. Sema. Nitume kama Yeremia. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unaniangalia, wewe unanisikia kwa siku ya leo, nenda mbele za Baba. Sema Baba, mimi huyu hapa. Napenda unibadilishe na unitumie kama upendavyo wewe, hapana kama mimi ninavyopenda mimi, no. Kwa mapenzi yako wewe mwenyewe, hapana mimi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 19 nasema, lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Huyo alikuwa Samsoni. Wanaposema roho ikamrudia, haijamaanisha kwamba roho ilikuwa imekufa, aidha imeenda, aidha no. Hapana. Kwa sababu Samsoni anasema kwamba kwa sababu alikuwa anatoka kwenye vita ambavyo anasema kwamba sasa mimi nimepigana vita sikufa, sasa nitakufa kwa ajili ya kiu tu. Mnaweza mkasoma yote. Kwa hiyo tunaona kwamba kweli kweli Samsoni alikuwa na kiu, alikuwa na kiu, na ndipo Mungu akapasua. Anaposema Mungu anapasua, lakini sio yeye, ni malaika ambao wanafanya hiyo kazi mahali ambapo kuna shimo na maji yakatokea. Kwa hiyo kiroho kweli kweli wanapenda kuonyesha kwamba Samsoni alikunywa hayo maji. Yes. Lakini baadaye tena alihuzunisha Roho Mtakatifu kwa sababu alidanganywa na Eze ambao alichochewa, sijui alishawishiwa na Delila, akafanya mambo ya ajabu ajabu, alafu lakini baada tena ya kufa, kabla ya kufa tena hayo maji yalirudi tena, kwa sababu alisema Baba unikumbuke. Na wakati aliposema Baba unikumbuke, yani maji yakarudi tena. Na wakati alipokufa alikufa katika kweli, yani alikufa katika hayo maji, hakukufa katika dhambi, hapana. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaambia ndugu zangu, yeyote asiye na Roho Mtakatifu hawezi kuokolewa. Kwa hiyo siko hapa kama jinsi nilivyosema kwa ajili ya kuwalaumu, hapana, au kuwahukumu, hapana, ndugu zangu, kwa sana mimi bado sijakuwa na Roho Mtakatifu. Lakini niko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha ile njia ambayo mzaliwa wa pili amekuja nayo.
Kuwaonyesha yale maji ambayo mnatakiwa kunywa, kwa sababu maji mnayotaka kunywa ni maji machafu. Maji ambayo mmekunywa yani sio maji ambayo yanaweza yakawapeleka yeye sehemu ambapo mnategemea nyote. Kwa sababu ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kupenda kuonyesha ule ukweli ambao upo, ambao umeletwa na mzaliwa wa pili, ukweli ambao hujawahi kusikiliza, haujawahi kusikia kumrazi. Ndio napenda kumaanisha. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kujua kweli, kutembea katika kweli, kupenda kweli. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 nasema, lakini wakati waja tena umekwisha wasili, ambapo wenye kuabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo ukipenda kujua ni namna gani uwezavyo kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaweza ukaangalia katika kitabu cha Wagalatia. Yes, matunda ya Roho, utaona namna gani Roho inavyoongoza mtu, kitabu cha Wagalatia. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu huwezi kuokolewa. Kwa hiyo yule aliye na Roho Mtakatifu, ikiwa una Roho Mtakatifu, hauwezi ukataja jina la Yesu as Jesus, as Jesus, n'importe quoi. Hauwezi ukataja. No. Hauwezi ukataja hilo jina. Aweza kusema kwamba ni yeye ndiye Mwokozi. No, hauwezi. Roho Mtakatifu atakuonyesha kwamba no, sio vizuri. Na ikiwa Roho Mtakatifu mwenyewe hajakushawishi, kwa mfano kuacha pornografia, kuacha punyeto, sigareti, sijui ukahaba, aiza uasherati, uzinzi, ukosefu wa upendo, aiza wivu, aiza ukali, hasira, ulevi, yani unalewa hadi, yani unakunywa tuseme hadi unalewa. Haya mambo yote, ikiwa Roho Mtakatifu haja kushawishi wewe kuacha haya mambo yote ambayo ni mabaya ambayo unayojua kwamba unayatenda, ujue kwamba hauna Roho Mtakatifu. Kwa sababu hauna Roho Mtakatifu, lazima atakushawishi ikiwa uko na Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu kutokana kwamba hauna Roho Mtakatifu, ila kitu ambacho unapenda kujua na unatakiwa kujua ni kwamba Mungu anakupenda. Kwa sababu Mungu anakupatia neema. Kwa sababu anaruhusu usikilize mafundisho haya. Haya mafundisho unasikia kutoka kwa mzaliwa wa pili ambaye nayanukuu. Mungu anakupatia neema ambayo ipo, ambayo huwezi ukaamini ni ya namna gani, lakini haujui hilo. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuambia. Mungu ameruhusu kwamba usikilize mafundisho, ukubali mafundisho, uishi mafundisho. Na wakati utakapofanya hivyo, atakuosha. Na baada ya kukuosha, atakupa Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu atakuja ndani yako. Naye Roho Mtakatifu atakuongoza hadi kwenye uzima wa milele. Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba ni kweli tumesema na tunaonyesha kwamba bila Roho Mtakatifu huwezi ukaingia katika ufalme wa Mungu. Nitaupatia mfano. Wengine mtaniuliza ambao, okay, kama ni hivyo, tukumbuke yule mnyang'anyi aliyekufa pamoja na Kristo. Ambao aliyekufa pamoja na Kristo, aliyewekwa kwenye mti, wale wawili kama jinsi tunavyojua. Kuna mmoja ambaye aliambiwa kwamba oh, leo usiku wa leo utakuwa nami peponi, nitakuwa na wewe peponi, vitu kama hivyo. Mnaweza mkajiuliza sasa, yule wakati gani alipopata Roho Mtakatifu, ikiwa kulikuwa anasema kwamba ili kurithi ufalme wa Mungu lazima uwe na Roho Mtakatifu. Sasa yule aliyekuwa kwenye mti alipata Roho Mtakatifu lini? Alipata Roho Mtakatifu lini? Ya, amkujua. Kwa sababu Kristo alimwambia kwamba leo hii utakuwa nami peponi, si ndio? Na Kristo anasema kwamba maneno yangu ni roho tena ni uzima. Luba. Kwa hiyo wakati alipoongea tayari yale maneno ya Kristo ni roho, yani amepokea roho na ni uzima, na amepata na uzima pia. Na yeye mzaliwa wa pili yuko hapa, maneno anayoyatoa ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ndio maana hii ni rehema ambayo tunasema kwamba ni rehema wewe kusikiliza hayo unayoyasikia kwa siku ya leo. Hicho ni kitu cha kwanza. Usikilize, kubali kweli.
Ishi kweli. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana ndani ya maisha yako. Kwa hiyo wewe unaniona, ikiwa ungali hapa duniani bado uko na tumaini. Yes, ikiwa bado unaishi, ikiwa uko hapa una tumaini. Ikiwa na macho ya kuona hayo unayoyaona, ikiwa na masikio ya kusikia hayo unayoyasikia, ina maana kwamba bado ungali na tumaini. Na haya, hiyo tumaini uko nayo kwa sababu Mungu anakupenda. Kwa hiyo kitu ambacho nakwambia kwa siku leo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Usiseme kwamba sina Roho Mtakatifu sasa sitaokolewa. No. No. Hapana kusema hilo. Wewe kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukifanye ni kumshukuru Mungu kwa namna alivyokuruhusu wewe kusikia mafundisho haya. Maana sio kila mtu ambaye anasikia haya mafundisho. Sio kila mtu ambaye anasikia haya mafundisho. Hicho ni kitu cha kwanza. Hiyo ni rehema ambayo ni ya ajabu ambayo huwezi ukaamini. Kwa hiyo shukuru Mungu kwamba unasikiliza haya mafundisho kwa muda huu. Sikiliza video, sikiliza mafundisho, naye Roho Mtakatifu atakuosha na atakupa nguvu za kushinda dhambi. Hizo dhambi kipenzi ambazo zinakusumbua ndani ya maisha yako zitatoka, zitaondoka ikiwa unakubali kweli, na hii kweli itakuosha. Kwa sababu maji, ikiwa unakubali kweli, yani ni maji, na hayo maji yataenda kusafisha. Kwa hiyo usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa. Yes, usikate tamaa, kwa sababu Mungu anasema ninachokipenda mimi sio kwamba watenda dhambi kwamba wafariki aza wauawe aza wakufe, no, bali ninachokipenda mimi, yeyote anayetenda mabaya ageuke, anigeukie, ili kwamba asife, ili kwamba aishi. Hayo ndio mawazo ya Mungu. Wengine labda wanaweza wakaleta Mungu labda ni muuaji au mwingine, huyu ndio Mungu. Anachokipenda sio kwamba wewe unayetenda dhambi kwamba ukufe katika dhambi, no, hiyo sio furaha yake. Ingekuwa hivyo hata hawa wengine wa rangi zingine wangepona namna gani? Wangeokolewa namna gani? Muniambie, wangeokolewa namna gani? Ingelikuwa kwamba labda ndivyo alivyo Mungu kama jinsi watu wanavyofikiria, wanani wa hizi rangi wangeokoka. Lakini anatamani kuweka wengine ambao ni wa rangi zingine wapate kuokolewa nao pia, ikiwa weusi wamekataa kweli hii, anawaingiza. Anawaingiza. Kwa sababu weusi wote, tuseme ni kitu ambacho hakiwezi kukawezekana, lakini weusi wote wangelikubali kweli ya Luba wote bila hata mmoja kusema hakuna rangi nyingine ambayo ingeokolewa. Hii ndio kweli, sio kwamba ni ubaguzi. Maana wengine unapoongea hivyo ndio wanafikiri labda ni ubaguzi. Hii ni kweli ambayo iko. Kwa hiyo hayo ndio mawazo ya Mungu, kwamba hapendi mtu mwenye dhambi akufe katika dhambi yake, no. Na ndio maana anatuma mafundisho yake katika kipindi hiki, katika muda huu, katika nyakati hizi. Ametupatia uweza na nguvu ya kutumika video hizi ambazo mnazosikia kila wakati, ili kwamba haya mafundisho mupate kuyasikia. Angalia, tuko umbali, lakini neno la Mungu halina mipaka. Neno sio lazima mpaka muwe hivi ndio mnasikiliza, na neno halina uzee. Neno aliko kwamba hii ni video ya miaka ngapi imepita, miaka 3. No, neno alikuwa hivyo. Kwa sababu kila kitu ambacho haujui ni kipya kwako. Kwa hiyo sikiliza mafundisho. Anzia mwanzo, video za mwanzo. Sikiliza yote pole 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 pole, yatakusaidia. Nasi tulianza huko huko. Na sisi tulianza huko huko kusikiliza pole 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 hadi tumeisha kuwa katika kipindi hiki. Na sio kukusikiliza tu na kutimiza yale ambayo unasikia. Usitende dhambi. Acha uongo. Acha mambo mengine ya hivi hivi. Acha Sijui unaogopa kusema kweli kwa sababu ya mtu mwingine, atakufanya kitu gani ukimwambia kweli? Atakufanya kitu gani? Yeye ni nani katika ulimwengu wa kiroho? Labda nikisema ukweli njoo, labda atafanya baada ya hivyo atafanya kitu gani? Njia ya kweli yani ndefu, lakini njia ya uongo ni fupi. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba haya mafundisho mnayosikia, si tunasema kwamba inatoka kwa mzaliwa wa pili, lakini sio ya mzaliwa wa pili. Haya mafundisho yanatoka kwa Baba Luba ambaye amemtuma, ndio ameweka kila kitu kama gisi Kristo kudumane mula katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:18 alivyowekwa maneno kitu kimoja kufanywa kila. Na kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno akafanywa mwili. Huyo neno ambaye alifanywa mwili tuko naye, njoo huyu tuko naye kwa muda huu. Ni vigumu kwa watu wengine zaidi sana weusi, ndugu zangu, kweli kweli kuamini katika kipindi hiki, kuona kwamba oh, tunaongelea kuhusiana na mzaliwa wa pili. Inachanganya. Wengine wanakubali ya anavyoongea kweli ni vizuri, lakini kusema kwamba ni mzaliwa wa pili, umeenda mbali. Yeah, inawezekana mnaweza kusema hivi. Lakini kumbukeni tu kitu kidogo, kama Mungu kwa maana hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mmejiulize kwa nini ili andiko tulilipata hata shuleni, tunajifunza vizuri ili kwamba tujue kwamba Yesu kwa mujibu wao kwamba ndio mwana pekee wa Mungu, si ndio? Shuleni hilo ndio andiko tu ambalo tulifunzwa ili kupata kujua kwamba pembeni ya huyo hakuna mwingine, kwa sababu walijua kwamba kuna mwingine, si wao wanajua. Sasa ili kwamba wapoteze mtu mweusi asijue kwamba kuna mwingine ambaye atakuja sasa kuwatetea, tuweke hilo andiko alafu likamate vitu vya kila mtu. Wakisikia kwamba kuna mzaliwa mwingine wanasema mzaliwa wa pili mwana pekee. Lakini unapoangalia gisi hata wanavyoandika hakuna ukweli ndani yake. Wanasema kwamba oh, Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Sio kweli. Maana unaposoma kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa 6 inasema kwamba wana wa Mungu walijikusanya, sijui walienda sehemu fulani na shetani naye akaenda. Wana wa Mungu, na wanasema kwamba mwana wa Mungu ni mmoja tu. Sasa wengine Mungu ana mwana mmoja, Mungu ana mwana mmoja, ana wana wengi. Unaona? Hivyo ndivyo ilivyo. Ndivyo alivyofanya kazi hawa Wanefili. Kwa hiyo yote ambayo tulipata ni mapokeo, ndugu zangu. Si tuliyapokea. Wazazi wetu nao pia walipokea kama gisi na sisi wakatupatia. Na tunaendelea kutetea yale ambayo walioyapata. Na hayo ndio tunafikiri kwamba ni ukweli, si ndio? Ndio hivyo tu. Lakini kuchunguza, tuko hapa sio kwamba tutusiana. Tuko hapa, tuko na Biblia, tunachunguza, tunaleta maandiko, tunaangalia. Tusiangalie kama watu ambao hawapendi kuangalia. Mimi tuangalie, tuwe serious tu kidogo tu. Na tuangalie, tusifanye ushabiki wa madini au mengine, tuende kwenye kweli yenyewe, kwa sababu tuhubiri dini hapa. Ni kweli ambayo ni asili, ndugu zangu. Kwa hiyo usikate tamaa, kaza mwendo. Ikiwa baadhi walifika, na sisi tutafika tu. Tukubali hii kweli na tutembee kwa mujibu wa kweli. Ndugu yangu, nakwambia hakuna kisichowezekana. Ni furaha na wewe. Huu sio muda wa kuwa kama vile tuseme mshabiki, no. Huu ni muda wa wewe nawe pia uwe wanasema actor, as actor. Uwe na wewe mwigizaji, sio kwamba wewe uko pale wa kushabikia, no. Ni muda wa wewe pia kuchangia kidogo. Kuchangia namna gani? Yaani kuwasaidia wenziwe pia ambao wanalala wapate kujua, hey, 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 hey. Kweli ipo. Akatae, okay. Akubali ulara luba aza utukufu kwa luba. Sio kupigana za namna mingine. Kwa sababu mzaliwa wa pili anatuambia kwamba nyinyi mnapenda Afrika ya mke namna gani? Mnapenda watu wakombolewe namna gani? Afrika iwe namna gani? Tangia miaka, kwa sababu mzaliwa wa pili ameanza mafundisho kuanzia sijui mwaka wa 2010 nafikiri. Angalia. Sasa ni kitu gani ambacho tunakifanya sisi ili kwamba tupate kupeleka ukweli kwa watu wengine wapate kujua? Hicho ndio kitu ambacho kitasababisha Afrika wanasimama haraka.
Wanasimama haraka kwa sababu watu walio wengi wamelala, yani usingizi umoja wa ajabu, usingizi kweli kweli. Lakini wakati unaposhare hizi video, unapoonyesha, unatuma hata na nani na andiko, wakubali wakatae, lakini umeshawaambia. Maana kuna wengine unaweza ukamwambia leo haitamgusa, lakini baada ya mwaka, miaka miwili, njoo, oh, fulani aliniambia, hey, njoo anaanza kutafuta. Unaona, ndivyo ilivyo, kwa sababu kuna wengine ukimwambia leo na leo leo kweli kweli anakubali. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo luba ndiye kila kitu. Kwa hiyo usimtusi mwenzio kwa sababu labda leo hakukubali kweli. Lakini kitu ambacho nawaomba kila wakati ni kwamba wenyewe wasiwe na matusi tu. Yeah. Kwa sababu leo unaweza kuwa unachanganyikiwa, lakini kesho utakuwa tu na muda ambao uko kitandani unafikiri, lakini gisi waliniambia jamaa, unapochunguza kweli kweli kama vile wana, yeah. Kama vile ni kweli. Kama vile ni kweli. Unaona? Ni muda na wewe unafikiria. Maana ndugu zangu, tutakuwa tunapoteza muda wetu hapa usiku tu kwa sababu ni kuji tu imani tunakuja kudanganyana au mambo mengine. No. Wengine watasema ya imani sio kisu hivi, hata wachungaji wa kweli wa uongo wanasema kwamba wanakuja kusema ukweli. Lakini mtajua matendo yao na mtajua hata mafundisho. Mchukue haya mafundisho, mulinganishe na mafundisho mengine yote ambayo mmeshawahi kusikia, hata roho zenu zitasema hicho ni kitu ambacho ni muhimu. Hicho ni kitu kwanza cha muhimu kwa wale wote ambao bado hawajakubali mzaliwa wa pili. Chukueni kwanza mafundisho haya mnayoyasikia ya mzaliwa wa pili na mlinganishe kwanza na hayo mengine ambayo mnayasikia huko. Alafu nanyi mwenyewe mtachuja, mtasema no, huu ndio ukweli ambao upo. Haya mengine yote ni maigizo ambayo tunaenda kufanyiwa huko. Kwa ndugu zangu, mkaze mwendo, msikate tamaa, tuendelee katika kweli, tutashinda tu. Loba awabariki sana.